Wa Power Media, huu ni mtaa wa Nyamwezi, Kariakoo, Dar es Salaam, wilaya Ilala, na huo ndo moto unaowaka maeneo haya, na watu ni wengi wakiwa wanashuhudia moto unazidi kuwaka na
Akijaribu kumwaga maji ndo.
Mwenye simu ya mkopo harusi.
Oya, ambulance inakuja. Sogea, sogea, sogea hapa, moto unakuja.
Power Media tumefika hapa kushuhudia tukio hili ambako shughuli za kuuzima moto zinaendelea. Mtazamaji, hali inayoendelea hapa ni kama moto tena umeanza kushika kasi baada tu ya shughuli ya kumwaga maji kusimama. Unaweza kuona kwa mbali ukiwa unatazama kwa makini, kuna wekundu wa moto na moshi umetamalaki zaidi, umeshika hatamu. Sasa moto umerudi upya baada ya shughuli ya umwagaji maji kusimama. Sasa hii ni hatari na haitoi picha nzuri kwa zoezi la kuzuia moto huu. Sasa nini kitatokea? Ni swala la kusubiri. Hii ni Kariakoo, Dar es Salaam, Ilala, na ajali ya moto imetokea hapa kwenye jengo mojawapo kati ya majengo ambayo yameshikamana na haya ndo majengo ambayo unaweza kuona yote haya yakiwa kwenye wasiwasi wa kupokea moto huo. Hivyo watu wa usalama wanatakiwa wafanye bidii sana kuzuia moto huu usije ukahamia kwenye majengo haya. Moto umerudi kwa hasira na ukali zaidi. Sasa hapa nafikiri mimi sio mtaalamu, lakini ilitakiwa kuwepo gari nyingi hapa za kuzuia moto, nikiwa namaanisha gari za kuzima zilizobeba maji zitakiwa angalau ziwepo maeneo haya nyingi, ili gari moja ikimaliza maji yake kabla moto hujazima, basi inapisha inaingia gari nyingine na shughuli inaendelea. Hata harufu sasa imeongezeka, harufu ya kwamba vitu vinaungua, na moto hapo umekuwa mkali sana. Haijulikani chanzo cha huu moto ni nini. Naamini vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, jeshi la kuzuia na Majanga kama ya moto, wao watakuja na uchunguzi ambao utasema changamoto ilikuwa nini. Je, ni masuala ya umeme ama kulikuwa na shughuli iliyopelekea kutoka moto? Sasa moshi umekuwa moshi kweli kweli. Hii ni hatari, ni hatari, ni hatari sana hata kwa watu walio maeneo haya. Hii ni hatari. Moshi umechachamaa, mtazamaji. Kama upo nyumbani basi nataka ujue safari Kariakoo wakati huu hapa hapako vizuri, moto, moshi mzito, na bila shaka itabidi juhudi za dhati kabisa zifanyike kudhibiti moto huu, na mimi naamini kabisa moto huu utadhibitiwa na jeshi la kuzuia na kupambana na majanga kama masuala ya moto fire. Naamini kabisa watakuja watauzima. Sasa nini kinafuata ni swala la kusubiri, lakini moto umechachamaa na hao unawaona ndo askari wenyewe ambao ndo wataalamu ambao walikuwa wanapambana na moto, na wao wanatoka mkuku mkuku. Sasa sijajua wanaelekea wapi, lakini moto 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 moto, moshi moshi. Shughuli inaendelea kuzuia moto. Tusubiri itakuwaje. Hiyo ni gari nyingine ambayo inafika maeneo haya baada ya gari ya kwanza kuonekana ni kama kupungukiwa maji. Moto unaendelea na vyombo vya usalama, unaweza kuona askari ni wengi. Ulinzi umeimarishwa maeneo haya, ulinzi shirikishi, polisi jamii na askari wa kutuliza ghasia,
Pembeni na pembeni wanaweza kuzima, lakini
mzunguko mwingine tena wa kuzima moto unaendelea. Moto ni kama una poa kidogo.
Kama manne. Tumeona nani ile pale inakonektiwa. Inakonektiwa ile dude linapanda winchi lile. Hilo kidogo